Navigoma. Haya, namukaribisheni Mulungu. Mulungu wehu uriye dzulu mulunguni, nakushukuru sana kwa siku ya rero kuhuwezesha kuhema pumzi za kwako za bure.
Amina.
Hivyo Mulungu hunakutukuza popote huripo. Kisha basi hunakukaribisha ukale pamwenga nasi pamwenga na malaika watakatifu.
Amina.
Ubariki shughuli ya rero, uireheshe nguvu za kwako, uidzaze neema ya kwako, maelewano kakale kwa unji.
Amin. Amin. Amin.
Nguvu za Mulungu kila watu baba zitsembere, amani ya kwako Mulungu itsembere, maelewano gatsembere.
Amin.
Kila ambacho hunachihenda Baba, basi nikukale hunachihenda kwa nguvu za kwako Mwenyezi Mungu.
Amin.
Shetani hunamuvunza kabisa, hunamwika kanda kahuna hunakahala nguvu kazi za kwakwe Baba mudzi huu siku ya rero.
Amin.
Hivyo basi hubariki paka vinywa vya hugombavo, basi kale ulongozi ni wako Mulungu wehu.
Amin.
Masihi Yesu kauza kwika kure, karibu karibu karibu, ukale pamwenga nasi pamwenga na jeshi la kwako, utawale, maana wewe ndiwe mfalme.
Amin. Amin.
Basi gago gosi hunavoya kwa nguvu za kwako, huzivoya huchamini.
Amin.
Mudzisimilani simila navoya madzi nahigomani.
Naomboe. Nakadze. Nakavyuke.
Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mstari wa 5 namba, Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. 6 inamba, mwimbieni Mungu, naam imbeni.
Amina.
Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Mwisho 7 inasema hivi, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Amin.
Imbeni kwa akili, mudzisimilani.
Hai.
Unamba hukamwimbira Mulungu wekala kundemba we uba mwenga naswi.
Kuba mwenga nasi.
Kuba mwenga naswi. Kwa hivyo ni wakati wa kuimba, ni atwadzi mage mage.
Pula ya ng'ombe.
Ndugu zangu, kwa majina na Omar Juma Rangira wa vandu wangu nyumbani, na kufikira dakika ino ndugu zangu nzinkaribisha kwa tatizo ronifika mimi na mwana ambaye kavo kwa dakika ino anaihwa Mejumaa, lakini ka na muda mure andafika wakala mkongo tashikala ana pumua na mipira, nafikiri operation pia yatsupira wavo, lakini kulingana na zira hali urizotsupira mpaka kuna nine mvyazi watamka kukala mwanangu achienda nafuu, mimi ndamsinzira mbuzi na nihasena huzo sherekee kwa ira furaha ambayo Mwenyezi Mungu akauhendera. Kwa vivyo kufikira dakika ino ndugu zangu, chicho hufisaiva ni tatizo hilo ama ni jambo hilo, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kufisha mpaka wakati za uno, na arambao kwamba atiania kukala afike iva akafika na kukaribishani mkale huru na usherekeeni vamwenga ino shughuli ulionayo. Karibuni sana ndugu zangu. Amizi similani uchisimila unalonda mazo igomai mizi similani. Karibuni ndugu zangu.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa ili alivyonihendera, sha namshukuru sana, maana ye nikasi na imani na binti yangu kala indakala nayo. Asante.
Achimwamba Mulungu kukala nichenda pigana na Amoni, hata nikiwashinda, nikipata ushindi, ukiliweka jeshi lao mwangu mikononi, kile kitakachonilaki kwanza nitakapoingia katika nyumba yangu nitakupatia. Yuzi katwani nadhiri. Ni sawa? Historia fulani ya walivyokubaliana na kwenye maandiko kwamba shughuli ambayo tuko ni shughuli ya sawa. Nataka kumuinua mnenaji wetu wa kwanza atuambie mawili matatu, kisha mwingine atafuata na tutaendelea hivyo.
Madzo igomai nyuso na zitabasamu tafadhalini, musiwe na mafikirio mengi. Tumemkaribisha Mungu, si ndio? Wacheni Mungu atawale, yani tabasamu, kila mmoja tabasamu, maana huu ni ukuu wake Mwenyezi Mungu. Leo naona Marimani imebarikiwa kidogo, urembo umefika Marimani leo, mahando kwa wingi, vishutu kwa wingi, kaniki kwa wingi, na hapo kando kando yuko mahali salama kabisa. Mbone hakwenda msikitini akaanza kuomba kule msikitini. Kwa hivyo nataka niwapatie tu neno dogo tu. Wacha tuingie kwa kitabu cha Qur'ani ambayo yuko na Qur'ani karibu. Kitabu kitakatifu cha hao Waislamu wenzetu. Maana tamina mijimisamisha ni Muislamu mimi. Sawa kwa jina langu. Haya sawa. Haya. Kabla hicho kitabu hakijasomwa, kuna mwingine yuko na Qur'ani. Sura Al-Baqara sura ya pili kifungu cha 111 hadi 112. Kwa uchache tu tujifundishe kutoka kwa hao wenzetu.
111 mpaka 112 inasema hivi: na walisema,
112. Tusikize.
inasema hivi, na walisema hataingia peponi ila aliyekuwa Myahudi au Mkristo.
Ndio.
Hayo ni matamanio yao. Sema, leteni ushahidi wenu kama ninyi ni wasema kweli.
Huyo
Kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mtenda mema, basi ana malipo yake kwa Mola wake mlezi.
ndio. Kwa hivyo si lazima uwe Myahudi ama uwe Mkristo. Hapana. Yule mtenda mema, yule anayemgeukia Mungu, huyo ataupata uzima wa milele. Kwa hivyo hakuweka mipaka yeye, yule yeyote, maana Mungu ni yule yule mmoja. Kwa Wayahudi, kwa Waarabu, hapa kwetu Rabai, kule Duruma, Kule Zimbabwe, kule Ghana, Mungu ni huyu mmoja. Kwa hivyo yule atakayemgeukia Mungu, huyo ataupata uzima wa milele. Na kama unapingana na hilo, Mtume Muhammad alisema leteni ushahidi kwa hawa watu ambao watamgeukia Mungu, ambao si Wakristo na Waislamu, hawatamuona Mungu. Leteni ushahidi. Je, ulipatikana? Hebu endelea hapo mbele.
Wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
Ndio. Ndio. Hawatakuwa na hofu, hakutakuwa nini. Ndio maana kila kuchidzacha unapata chupa mbili unanwa. Ni pesa inga chupa mbili 200. Womokofu kila siku unakopa kwenda dukani. Hiyo unapata chupa mbili kila siku. Kwa hivyo Mungu hakuweka mipaka. Tufikirieni, tumrudie Mungu kikwetu. Hawa Waislamu walielezwa na Mtume Muhammad, yule atakayemgeukia Mungu, yeye Mungu atamfikisha pale mahali husika. Kwa hivyo kwa hayo machache ama mengi, poleni nimewachokesha.
Amin.
Lakini Mungu awabariki.
Alikuwa akimuomba Mungu, mambo yanakuwa sawa. Nataka kumuinua mnenaji wetu wa pili, tusikie naye atatupatia yapi. Karibu.
Madzo igomai.
Nagadze nagavyuke
Sisi wanakaya, sisi Waislamu kisha Wakristo.
ndevyo
Shida ambayo yakuza ta ichihenda sisi hunachukiwa bila sababu ni arahu alimu ambao here akuza barahu mwanzo kuza chikwamba uwe Muislamu, kwa hivyo kufaa kukala Mkristo, ambapo chitu ambacho sisi hafeli ni here ni humanye mwanzo maana ya Uislamu ni tuani na maana ya Ukristo ni tuani. Ndo uchidzamba Mkristo ukala Mkristo, lakini boribo unamanya ukamili. Uchidzamba Mwislamu wambe Umslamu na boribo ukamili. Maana ya Uislamu ni unyenyekevu. Ni mwanadamu pia ambaye ndavyalwa asikale mnyenyekevu. Inafaa hosini mwanadamu yoyose ndavyalwa akale mnyenyekevu. Halafu mwanadamu yubi ambaye ndavyalwa asikale mtawala katika ino dunia. Anadamu ose ndavyalwa paka akale mtawala. Maana sisi unatawala takuku, yani tunatawala paka kuku, ni mifugo ni nini, yani tunatawala. Kwa hiyo usidanganywe na mtu ukawacha yale yako kwa sababu ya lugha ambayo ilikuja kukuficha wewe usijue ulo kweli. Mimi nataka niwaambie ulo kweli. Uislamu ni mila na nitawathibitishia kwenye Qur'ani. Biblia nayo ni mila, lakini hivyo tunavikubali vyote kama wanakaya. Sisi hatupingi kitabu hata kimoja, vyote tunavipokea. Lakini je, hapa kwetu nasi tuliambiwaje? Tunataka tuingie tayari kwa Qur'ani 2:130. Tusikize hapo alafu tuone, je, sisi wale ambao wanatuhukumu sisi wanakaya, je, wako kamili ama ni hao ndo wako nusu, sisi ndo tuko kamili? Kwa sababu Qur'ani inathibitisha wazi kwamba sisi hiyo Qur'ani hao Waislamu basi ni mila. Lakini ukimwambia Muislamu sahihi Uislamu ni mila, anakataa. Ukimwambia Mkristo Uislamu ni mila, anasema ashindwe iye Yesu, ashindwe kwa jina la Yesu. Yaani wanamfanya huyo Yesu mwanzo hata hana mpango kwao, yani hata ni mahali popote tu ni ashindwe, ashindwe. Sio hivyo. Hebu tusikize, soma msomaji.
mudzisimilani. Qur'ani sura ya 2:130. Sikiza kwa makini. Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Ni yani ambayo utazitenga na mila ya Ibrahimu? Kuonekana kwamba huo Uislamu basi ni kizazi chatokana na kizazi cha Ibrahimu, ni mila iliyokuwa inafanywa na Ibrahimu, ambapo hapo Ibrahimu alipokuwepo Muhammad alikuwa hajazaliwa. Lakini sahihi Qur'ani imetoka na Muhammad. Unaambiwa hiyo Qur'ani ni mila lakini ya Ibrahimu. Maliza.
Na kwa yakini sisi tulimteua yeye katika dunia Na hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema.
Kwa hakika yeye aliteuliwa tu kwa sababu ya kuongoza ile mila venye wanaenda nayo hivi. Basi yeye alifanya kuteuliwa na Mungu. Kwa hiyo usiwahi dharau mtu yoyote ambaye anafuata mila. Mila ni neno latoka kwa Mungu, tena liko sawa kabisa. Na mtu yoyote ambaye anafuata mila, Mungu huyo ndo anamkubali tena kabisa kabisa, kwa sababu si mshirikina.
Amen.
Yule anayewacha ya kwake akafuata ya mwenzake, huyo ndo ni mshirikina. Hebu tusomee, nataka niwathibitishie tena katika 661 hapo hapo,
Ndiyo mila ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu.
ambayo ndio ni mila ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu. Kwa nini wewe ukitajua neno mila ushtuke? Na kwenye Qur'ani iko. Walimu wa Kiislamu na wa Kikristo ni wawache kubana maneno, ni watu waambie waziwazi, waseme hili neno limesemwa na liko na hivi na hivi, ili mimi nikiwa Muislamu wa Kiarabu niwe ni Muislamu wa Kiarabu, lakini niwe najua hili neno hili lilisemwa, lakini ni la wale wenzetu. Na nikiwa Muislamu lakini wa Yahudi nijue ni Muislamu lakini kwa njia hii, na nikiwa Muislamu lakini wa Kaya nijue ni Muislamu wa Kaya lakini kwa njia hii. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Sana sana. Mujisimilani. Ujisimila. Unovoya madzo. Igo mai. Ni madzo kwa kakombwako. Gana ufaha. Haya, sasa bila kupoteza muda tunataka kumuinua mnenaji wetu wa tatu. Nafikiri tukifika hapo tutakuwa twatamatisha. Sawa sawa. Mnenaji wetu wangapi? Watatu. Sina kuomba usimame tu tumkaribishe mnenaji wetu watatu. Tupige makofi. Alafu.
Mudzisimilani uchisimila navoya madzo igomai ulivyosimama usiketi, tuimbe naona dziza pasiona mbele kumbe. Si mnaijua? Wameenda wapi hawa? We. Kuja nani? Yani hivyo ni kidogo tu. Unajua kwa sababu gani? Tunamngoja malkia wetu na surea wake ambaye ndiye muhusika kamili wa hii shughuli na hajafika hapa kuketi kwenye kiti. Hiyo ndio maana tunamsubiri kwa muda mfupi yuwaja. Sasa tunaimba tukiwa tunamngojea. Si hapo tuko sawa?
Sawa kabisa.
Maana si vizuri kwamba umefika harusini bibi harusi hayuko, haonekani. Ya.